Namuomba Mungu sana huyu kijana ashinde. Kweli kweli, kwa dhati kabisa namuomba sana Mungu amsaidie. Nimemjua kwenye hizi siasa labda miaka 10 iliyopita akiwa mtoto kabisa. Fanya siasa na kwenye mitandao Arusha, anafanya sana siasa Arusha. Niliposikia hata leo nilivyomuuliza swali moja tu, nimemuuliza kampeni zako zinaendeleaje? Mikutano yako unafanyaje? Unataka nikusaidie nini? Kwa sababu naujua mzigo uliobeba dhidi ya mageuzi katika taifa hili. Huyu Mosi amejitokeza, mheshimiwa njoo mbunge. Anajitokeza kuomba ubunge. People. Sasa mimi kwetu wananitaga Tolu. Tukienda na wewe utanihitaji sasa. Ndugu zangu, mheshimiwa mbunge hapa anaomba ridhaa kuwa mbunge kwenye kipindi ambacho kuna mbunge amepigwa risasi 68 yuko hospitali. Sio courage ndogo. Wanaume wa nchini waoga. Hey. Huko hakuna, huko safi sana. Sasa ndugu zangu, mimi namwombea kura. Na kura mnaompa huyu, nimesikiza sera zake, anajua matatizo ya SIHA, barabara, maji na vitu vingi sana mbalimbali. Ukiniuliza mimi Mheshimiwa Lema, hayo mambo ni muhimu kwa sasa? Takwambia hapana. Muhimu kwa sasa ni kutiana adabu na heshima. Yaani uchaguzi ni kutiana adabu, mheshimiwa. Yaani uchaguzi ni kutiana adabu. Yaani hata huyu leo mbunge akisafiri akaenda New York, tutampigia kura kwa sababu hawa machizi lazima tuwanyoshe. Kwamba haitawezekana tena mtuchezee kitoto kwa kiwango hichi. Yaani unajua ni dharau iliyopitiliza. Unamtoa mbunge, unamrudisha, unamwombea ubunge. Haya mambo yanatokea Tanzania tu. Nakwambia. Na kama Biblia ingekuwa inaandikwa, kituko kingine kingeandikwa kwenye Biblia ambacho Yesu angekishangaa kingekuwa ni hiki. Pigia simu pole pole. Utasikia namba unaopiga kwa sasa haipatikani, tafadhali jaribu tena baadaye. Hiyo biashara imekwisha. Ukiwaambia watu hapa eti wakipita na zawadi msipokee, zikataeni kwa jina la Yesu, mtakuwa na wadanganya. Wakipita na zawadi unavuta, msemo ni huu, unakula kwa maboya, unapiga kura kwa majanja. Kwa wajanja. Sema unakula, unapiga kura, unapiga, unakula. Akipita tu na mshiko boya unakula. Kura. Mimi nimeshindana na waziri Batili 2010. Alikuwa anagawa fedha. Akaja muona bana anatembea na kenta ya unga, nikasema Mungu wangu, nikafunga na kwa Mungu Baba naomba hekima. Mungu akaniambia mimi ni Mungu wa Israeli nayesema waambie wale kwa maboya wapige kura kwa wajanja. Na mimi nawaambia kuleni kura kwa maboya, kuleni, mnakula kwa maboya, mnapiga kura kwa nani?